Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment. Jina langu ni Betty Omara na kwa siku ya leo tunaendelea katika Live Entertainment na ile harakati ya kutoa invitation ama mialiko kwa ajili ya kufika katika ule usiku wenyewe wa tuzo za sinema zetu International Film Festival ambapo inafanyika kwa mara ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania. Niko naye hapa Mrisho pamoja na Sarah ambao ni wawakilishi kutoka katika sinema zetu International Film Festival, na watakuja watazungumzia kitu gani ambacho kinafuata ikiwa imefikia siku chache mpaka siku yenyewe ya tuzo za sinema zetu International Film Festival. Lakini pia mtazamaji una haki au umepata fursa ya kupiga simu kupitia nambari 0746176072 ili uweze kujishindia mwaliko katika sinema zetu International Film Festival. Utapata kujibu swali alafu utapata mwaliko wako. Karibuni sana.
Asante.
Mambo vipi?
Asante sana. Poa.
Poa, mambo?
Poa. Weekend vipi, nasemaje?
Weekend fresh it.
Village.
Maana ndo weekend ya mwisho mpaka tufike katika weekend ya sinema zetu
Yeah, kabisa.
Yeah.
International Film Festival. Okay, siku zimebaki chache sana. Kipi ambacho kinaendelea?
Ambacho kinaendelea, tunaendelea kuuliza maswali ili tuendelee kupata washindi watakaojishindia ticket kwa ajili ya kuja katika usiku wa tuzo za sinema zetu. Na pia vile vile leo tumekuja kuwaonyesha rasmi muonekano wa kadi yetu itakavyokuwa.
Kadi ya mwaliko hiyo?
Yeah.
Yes, na pia tumekuja kuwaonyesha ma presenter wetu wa red carpet ni akina nani, na ni watu matata sana hao.
Hatari.
Yes.
Okay. Mrisho viboza matamu. Kipembeni pembeni.
Nafurahi siku zinakaribia, tumebakisha siku 7 tuelekee kwenye lile tamasha lenyewe watu ambao walikuwa wanalisubiria kwa hamu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nina furaha, yani furaha imeanza mapema sana. Yes.
Na hao Beti na ambao watazamaji naamini kwamba wanaona kwenye screen yao, hao ndo watakuwa watangazaji wetu wa kwenye red carpet. Tuna mtu wa fashion pale, tuna waombea, tuna wa ambaye atadeal na watu wa corporate tu. Yes.
Okay.
Umbea si ndo udaku eh?
Utakutana na Betty Omara mwenyewe hapo kwenye Morning Trumpet. Ndo udaku.
Udaku eh? Okay.
Hivi yule ndo mimi yule jamani.
Sio wewe ama sio wewe, itakuwa sio wewe. Alafu kuna Bernick Kimiro, yeye atakuwa kwenye sekta ya udaku, na Betty Omara yeye atakuwa kwenye sekta ya fashion.
Okay. Bernice.
Then kuna Ashimigwe, yeye anadili na watu wazito kidogo, corporate.
Yes.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mimi sijajua kama utakuwepo kumbe pale.
Mwenyewe najishangaa sasa hivi ujue kama na mimi nitakuwepo kumbe.
Ala, Beti umetisha.
Du, hatari sana. So, leo maswali yako vipi?
Leo kama kawaida tunauliza maswali matatu. Ama Mrisho mwenzangu, wewe Ijumaa ulioacha na maswali mangapi?
Ijumaa kidogo niliwapendelea. Tuliuliza kama maswali 6 hivi.
Okay. Yeah.
Maswali 6.
Ya, lakini leo tutauliza matatu, kama muda utaruhusu tutaongezea hata moja kwa sababu siku zimeisha.
Matatu tu yanawatosha. Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Haya. Mtazamaji, nambari ni 0746176072. Hello? Hello? Hello?
Halo.
Habari?
Salama.
Naongea na nani na kutoka wapi tafadhali?
Sada Mlanzi kutoka Morogoro.
Nani? Mrisho sijui ungeandika jina.
Sada?
Sada Mlanzi.
Sada?
Sada. Hello? Hello?
Sada, umekimbia?
Naona simu yake imekatika.
Alafu alikuwa na swali rahisi kweli yani.
Yaani rahisi. Swali linasemaje?
Swali linasema watutajie jina la mchambuzi mmoja ambaye alikuwa kwenye kipindi cha safari ya tuzo sinema zetu. Ya, anamaanisha wale kuna sababu kwenye kila kipindi kulikuwa kuna segment ambayo watu ambao wanafanya critics wanafanya uchambuzi wa zile filamu ambazo zimeingia kwenye tuzo za sinema zetu. Yes, number A Sarah Jackson, number B Ilham Rashid, number C Bernice Kimiro.
Okay. Sada, hello.
Hey.
Hey.
Habari? Habari yako Sada?
Salama, nakusikia.
Okay, Sarah yuko tayari kwa ajili ya kukuuliza swali.
Sada, umelisikia swali letu?
Sada, mambo?
Sada?
Poa poa.
Okay, umesikia swali letu?
Sijasikia.
Okay, swali letu linasema hivi. Tutajie jina walau la mchambuzi mmoja tu ambaye alikuwa anachambua zile filamu ambazo zimeingia kwenye tuzo za sinema zetu kwenye kipindi cha Safari ya Tuzo. A, Sarah Jackson, B, Ilham Rashid na C, Bernice Kimiro. Sada? Oh.
Sada upo?
Halo? Halo?
Umelisikia swali?
Sara, jibu ni Sara A.
No. Sada umekosea.
Amekosea.
Yeah.
Okay, haya. Sada, nashukuru sana kwa kupiga simu kupitia hapa Live Entertainment Morning Trumpet. Tunaendelea mtazamaji, nambari ya simu ni 0746176072. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kupiga hapa studio ili uweze kujishindia mwaliko kwa ajili ya kwenda kutazama tuzo za sinema zetu International Film Festival. Haya, watu wameshindwa hilo swali.
Yeah. Inabidi tumsubiri mwingine alijibu. Maana unajua hatuwezi kubadilisha swali mpaka tupate mshindi wa hilo swali.
Mpaka upate mshindi.
Yes. Basi labda Mrisho angejaribu, kama hamna simu nyingine na ingine, angejaribu kutuonyesha kadi yetu itakavyokuwa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yes, watazamaji wapenzi wetu, watazamaji wa Azam TV kupitia sinema zetu, kama mzigo mnavyouona huu hapa umeshaingia.
Hatari.
Yes, umeona kutakuwa na VVIP na VIP na zile za kawaida zile.
Okay. Wakati tuna introduce hiyo kadi, kuna simu.
Yeah.
Hello? Hello? Habari? Hello? Jamani, leo kama vile hawataki nanili.
Hawataki kadi.
Hello?
Jamani, mnaziona kadi zimeingia hizi.
Hello?
Maswali rahisi sana, usikose bana.
Da, haya tuendelee labda na introduction ya kadi yenyewe ya mwaliko.
Yeah, ndo kama hivi tunaiona ina pande mbili, sema ina Kiswahili upande mmoja na upande wa pili kwa Kiingereza kwa ajili ya wageni wetu wengine nafikiri.
Okay, kuna simu nyingine. Hello? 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 Ese, leo kipi kinaendelea jamani?
Nadhani kila mtu anakuwa anang'ang'ania kupiga labda.
Hello? Tuendelee Mrisho.
Okay. Sawa, kwa sababu kwa upande huu wa Kiingereza naona kwa ajili wa ndugu zetu hasa imebobea kwa ndugu zetu hasa wa karibu wa nje huko.
Aha.
Yeah, na kuna upande mwingine hapa wa Kiswahili. Yes. Mzigo umeingia wa kutosha kama pisi 100 huku tumeletewa kwa ajili ya hawa watazamaji wetu.
Watazamaji.
Yes. Hii ni fursa ya kwao tu. Yeah.
Okay. Hiyo hatari sana. Kwa hiyo kadi, okay, like unakuja nayo yote, yani pande zote mbili.
Yeah, pande zote.
Beti. Wewe unataka kuniambia anachana katikati,
Au ulifikiri inakatwa kidogo kati.
Alijua sasa unaweza kushangaa mimi nikachukua ukanipa mwaliko wangu, alafu mwisho siku nikaenda kuchukua rula nikaichana, nikaja na upande mmoja ambao nauolewa.
anakuja na moja na ukaja na upande mmoja. Hapana, unakuja na upande zote mbili.
Hapana, pande zote mbili.
Nakuja nayo yote. Okay, that's good basi. Okay, kwa hiyo ile treatment ambayo mlisema watazamaji au wale waalikwa, swali langu naliweka.
Halo.
Hello?
Hey, habari?
Nzuri, habari?
Salama, habari ya kazi?
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Salma kutoka Dar es Salaam.
Salma kutoka Dar es Salaam. Okay, umepata kusikia swali?
Okay, Salma kutoka Dar es Salaam.
Nimesikia.
Okay, jibu lake ni lipi?
Ni C.
Nini?
C.
Si.
Yes, Salma, umepatia swali letu. Na umeweza kujishindia tiketi yako kwa ajili ya kushuhudia usiku wa tuzo za sinema zetu.
Amefurahi.
Yeah, sana.
Hongera sana Salma.
Asante.
Hongera sana.
Salma, usikate simu, kuna watu naamini kwamba watachukua namba yako ya simu hapo ili tuweze kufahamisha ni lini unaweza na ukajua ni wapi unaweza ukaja kufuata kadi yako.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya.
Pia usisahau tutakuwepo na mgeni wetu wa Alia,
Yeah.
Alia.
mgeni mzito anaingia hapa
Alia wa Bongo, Alia wa wapi kule?
Mgeni maalum. Alia wa India jamani.
Alia kabisa yule mwenyewe original kabisa yule wa Bente ha.
Alia wa Benteha. Yeah.
Bente hai, yes.
Okay. Maana msema Alia sio kushangaa tukasema Ilham anakuja.
Kabisa.
Kumbe Alia mwenyewe kabisa
Alia
Alia
yule original kabisa.
mwenyewe.
mwenyewe mwenyewe original kabisa, tutakopo naye pale mwanzo wa red carpet, kwa
Ah, hatari. I say. Sinema zetu imejipanga.
Kabisa.
vizuri sana
Iko vizuri sana. Kwa mtazamaji aliyepata mwaliko atapata nafasi ya kuweza kukutana na Alia.
Yeah.
Alia, yes.
Na pia anafika tarehe 30. Yes, saa 9 kwa kama kuna mdau ambaye alikuwa anamfuatilia na kama anampenda Alia, alitamani ampokee siku akifika, basi anaweza akaungana na sisi pale airport saa 9.
Yes. Tarehe 30.
Yes.
Yes.
Hiyo itakuwa Ijumaa.
Itakuwa Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu. Okay.
Yeah.
Na imani wajitokeze wengi wa kutosha pale tukimpokea mgeni wetu pale, sababu wadau, yes, wadau
Wale wapenzi wote.
Yeah.
tunao wengi. Wadau wote wa sinema zetu, wadau wote wa Azam TV pale, tukiwepo pamoja pale tukimkaribisha.
Okay. Okay. Hello.
Hello.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Amina Msati, napiga simu kutoka Tabata.
Okay, Tabata, Dar es Salaam.
Okay. Amina, ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Swali langu linasema hivi, tutajie jina la mtangazaji wa kipindi cha Alasiri. Mmoja tu anatosha. A, Betty Omara. B, Fatma na Wasiwasi wa Bulambo. C, Mrisho Senga na Maziku Ali.
B. Fatma Almasi Nyangasa.
Basi sawa.
Asema maswali ni marahisi sana jamani.
Hongera sana.
Tunataka hata wapate kadi. Hongera sana Amina.
Hongera sana.
Asante.
Ya, umejishindia tiketi yako kwa ajili ya kushuhudia usiku wa tuzo za sinema zetu pale Mlimani City.
Wow, asante.
Ya, kuna watu watachukua namba yako ya simu ili tuweze kukupa taarifa ni lini na wapi uweze kufuata tiketi yako.
Haya, nashukuru sana.
Ah, nashukuru.
Okay, jamani maswali marahisi. Na mimi basi nielezeni hata moja.
Swali mwalimu. Beti ticket unataka kumpe nani? Unataka kumpe nani wewe si upo pale?
Hata kama labda naweza nikazuiwa pale pale kwa red carpet kabla usiingie ndani, kwa hiyo mimi nikawa na tiketi yangu nikaingia. Au vipi? Swali
Yeah.
Hapa.
moja tu jamani.
Ili umpe mtu mwingine aje nayo.
Okay, mtazamaji tunaendelea, tumebaki na muda mfupi tu, dakika 5 tu mpaka kufikia mwisho wa kipindi hiki.
Yeah.
Yes.
Nambari ni 0746176072 ambapo utapata nafasi ya kupiga simu hapa studio uweze kujishindia ule mwaliko wa kushiriki katika tuzo zetu za Sinema Zetu International Film Festival.
Yes.
Hello? Habari?
Salama.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Sara Jabiri kutoka Mwanza.
Sara Jabir kutoka Mwanza.
Unaongea na Sara Jabiri kutoka
Unaweza kupunguza sauti ya runinga yako tafadhali?
Ndiyo, tayari.
Okay, sasa Sara yuko tayari kwa ajili ya kukuuliza swali.
Sara, mambo?
Sawa. Poa, mzima.
Usiniangushe basi, tukutane wote Masara pale Mlimani City.
Ya, lakini nataka nimshindie kakaangu aliyopo huko Dar.
Mimi nilijua tu utampendelea huyu.
Eh?
Hiyo hatari.
Sara, swali langu linasema hivi. Naomba ututajie jina la mtangazaji aliyetangaza Wasakatonge Live ya mwaka jana tulipokuwa tunaingia mwaka mpya, ni nani? A, Beda. B, Wasiwasi na C, Maziku.
Wasiwasi.
Basi sawa Sara, umejishindia tiketi yako kwa ajili ya kuchukua kuja
Wasiwasi. Asante.
Haya Sara, basi tutakutaarifu ni wapi na lini kwa ajili ya kuja kufuata tiketi yako.
Okay.
Aya, asante, asante.
Sara, naomba usikate
Haya.
Nimefurahi sana.
simu.
Thanks.
Sara, usikate simu eh?
Naomba usikate simu.
Aya, nakupenda Dasara.
Ah, nakupenda pia.
Anakupenda sana.
Aya.
Haya.
Okay.
Nilijua huwa jina lako utampendelea sana huyu.
Ndio maana nimefikiria swali nikasema bora nimpe rahisi.
Amempa hadi swali rahisi kuliko yote yani.
Eti swali rahisi kabisa bwana kushinda wote.
Hivi kweli sababu nilikuwa naweza kujibu.
Yaani nimemwonea huruma Sara mwenzangu.
Da. Haya bana. Mtazamaji, nambari ni 0746176072. Hiyo ndio namba kupiga hapa studioni katika Live Entertainment upate kujishindia kadi au mwaliko kwa ajili ya kushiriki katika sinema zetu International Film Festival.
Yep.
Tuongezee maswali.
Swali moja tu la mwisho.
Maana tushafika matatu.
Mnaonaje?
Tuwapendelee. Basi wewe
Nyinyi tu.
Tuwapendelee la mwisho.
hapo useme sasa presenter wao red carpet.
Mnaweza mkauliza mimi jamani, niulizeni mimi la mwisho eh?
La mwisho.
Haya basi tuwaulize swali la mwisho sababu umetaka kuwapendelea.
Okay.
Ili ngoja niwape mimi ili. Ili filamu ishinde unatakiwa kupiga kura mara ngapi? A, mara moja, B, mara tatu na C, mara tano
Kwa siku hiyo anamaanisha.
kwa siku. Ili filamu yako ishinde katika sinema zetu International Film Festival unatakiwa upige kura mara ngapi? A, mara moja, B, mara tatu na C, mara tano.
Hello?
Naam.
Habari?
Salama wa kwako.
Nzuri, naongea na nani na kutoka wapi?
Na Dietrich Felician kutoka Gongo la Mboto. Da, Gongo la Mboto.
Nani?
Dietrich Felician kutoka Gongo la Mboto.
Tafadhali rudia jina lako.
Dietrich Felician kutoka Gongo la Mboto.
Okay, Dietrich.
Nani? Andika mwisho.
Beatrice.
Sarah yuko tayari kwa ajili ya okay, Mrisho yuko tayari kwa ajili ya kuuliza swali lako.
Mwisho.
Jibu ni yeye.
Jibu ni?
A. Amepatia bila hata kusikiza mara mbili.
Hongera.
Jamani, watu wako vizuri hatari.
Hongera,
Yeah.
Okay, naomba usikate simu yako, namba yako itachukuliwa ujue jinsi gani unaweza kuja kuchukua mwaliko wako hapa studio.
hujaniangusha Beatrice.
Haya. Haya.
Okay, asante. Nadhani mimi maswali yametosha, mpaka mwenyewe nasikia hasira kwa sababu sijauliza swali hata moja na maswali marahisi na siulizwi mimi.
Yeah.
Kwa hiyo yani da, ni mind hatari.
Takuuliza nyuma ya pazia.
Kwa kesho mnakuja tena.
Yeah.
Okay.
Mpaka nadhani mpaka Alhamis.
Mpaka Alhamisi. Okay, ndio itakuwa mwisho wa kutoa zile kadi za mwaliko.
Ticket.
Kwa
Yeah.
Yeah.
watazamaji inabidi wawe
Sharp sana.
Wawe wengi wa kujitokeza, na maana tuende
ili waweze
Yeah.
tu kule pia tuwepo wote pamoja kule UFM Radio saa 3:30 sasa hivi pia tutakuwepo pale kwa sababu tickets ni nyingi, alafu naona bado washindi wetu ni wachache bado.
Hivi ile issue ya mtaani ile vipi?
Ile inakuja Alhamis,
Ile
Alhamisi pia.
wafuatilie Azam 2 kwa ajili ya kuona tangazo na sinema zetu. Ile watawakuta kule pia, kule wataulizwa maswali.
Wa mtaani huko yani.
Wataulizwa maswali na wakijibu basi watajishindia ticket.
Maeneo gani mtakuwepo? Kwa kumalizia.
Kutoka kuna Mbagala, sikumbuki vizuri lakini Mbagala, maeneo kama hayo.
Kawe, Segerea.
Piga kura sasa kwa kuandika neno ndio
Kisha kodi namba ya filamu na utume kwenda namba 339 567 kuwezesha moja ya filamu hizo kuondoka kifua mbele.
0757 567 kuwezesha moja filamu hizo.